Turudi hapa sasa. Azam Football Club wametinga hatua ya makundi. Kwanza, kama mshabiki wa Simba Sports Club na mdau wa mpira Tanzania, umelipokeaje hili?
Ni jambo zuri, ni jambo zuri kwa sababu ukiangalia mimi kama Simba, Azam sina ubaya naye kihivyo, sina madhara naye kihivyo.
Naam. Naam.
Kwa hiyo unaweza nikasema ni jambo zuri. Azam kama wasemavyo ni familia, ni timu ya mnyama. Umenielewa? Kwa hiyo ya mnyama mwenzetu.
Azam ni timu ya? Ah, ni Aha.
Unajua Balesa. Kwa hiyo hakuna baya.
Okay.
Tunawapongeza Azam kwa mara ya kwanza. Kwanza walikuwa wanatia aibu. Azam walikuwa wanatia aibu kwa uwekezaji ambao wameufanya, alafu wana struggle kuingia hatua za makundi, ile ilikuwa ni aibu. Lakini umemwona Popat alivyolia leo. Kwamba aibu imefutika. Wewe na Mungu kazaliwa juzi kaja kaingia makundi. Leo hii wewe na miela yako na kila kitu bado kuingia makundi ni mtihani. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo wamefanya, ni hatua ambayo wamepiga. Kinachotakiwa wawe na muendelezo. Wakisema wazurule zurule, wakisema waishie njiani, hatua hii baadaye kama wale wenzetu wengine mara wameingia mara wanatoka, watapotea. Sasa hapa wanatakiwa waweke mkazo, waangalie kaka zao tunafanya nini. Wataenda mbali kwa kweli. Yeah.
Azam amefuzu, kesho tunashuhudia mchezo mwingine wa kimataifa, Young Africans versus Silver Strikers kutoka pale Malawi. Unamwona Young Africans pia akipenya hapo?
Kwa Uchizi Vunga. Kuna kitabu nikiona kinaonyesha namna ya kumkaba Uchizi Vunga.
Kuna kitabu.
Kimezinduliwa jana. Wanajisomea wachezaji wa Yanga cha kumkaba Uchizi Vunga. Hapa kuna kazi. Na hii kazi sio nyepesi, na kama Mwenyezi Mungu anasikia dua, basi angalau watupo nje ya mashindano tu.
Ah, uzalendo mwenyekiti.
Uzalendo Oktoba 29. Hapo ndo kuna uzalendo. Tunaenda kufanya uzalendo. Tunaenda kuliweka taifa kwenye mikono salama. Tunaenda kutiki, tunaenda kupiga kula. Huo ndio uzalendo tu. Lakini haya mambo mengine pambana nayo mwenyewe. Ukiniuliza mimi kama wakili msomi, nimebadilika sasa kutoka kwenye ukitego nimerudi kwenye uwakili msomi. Hapa naomba tu wa jamaa wale za kutosha watoke ndugu zetu.
Watoke kabisa.
Watoke. Watoke.
Kwa hiyo dua yako ndio hiyo kwamba watoke.
Hicho ndio kitu ambacho mimi naomba. Yaani kama inawezekana wapigwe kipigo cha mbwa mwizi, watoke. Umenipata? Hicho ndio kitu tu ambacho mimi naomba kwenye maombi yangu. Nikiamka usiku na sali Yanga atoke. Mimi sina uzalendo na Yanga.
Kabisa mwenyekiti.
Hilo kiukweli wanisamehe. Wanisamehe. Sina. Kwa nini niseme uongo ndugu yangu?
Yule uchizi ni kama wanamuhofia sana eh? Anaweza akafanya jambo.
Kwanza uchizi, yani yule anafanya uchizi afu anavunga kama hajafanya kitu. Hata ile goli aliyowafunga, aliotoa pasi. Kawavuruga kawavuruga afu akasema sio mimi, kamwachia mfungaji kafunga. Kwa hiyo yule jamaa ni mtu hatari, na mechi ya kesho yeye ndo anafunga moja ya magoli.
Uchizi.
Uchizi Vunga. Alikuwa anafanya mazoezi kwenye ligi ya kwao Kasiko. Haya Yanga tangu arudi hapa amecheza ligi.
Anasema
Sasa hiyo concentration ya confidence ya kupata ushindi kesho wanaitoa wapi? Wale wamempiga Yanga, wametoka hapo wameshinda kwenye ligi. Wamedondoka Bongo.
wako fit.
Wewe mwenzangu na mimi unaenda kucheza nao?
Afu mwenyekiti, umeona waliposhuka pale airport?
Nimewaona.
Wanashuka, wanaimba, wanacheza muziki. Wale jamaa kama wanajiamini sana.
Ha, wale yani ile ni timu yangu ya utotoni.
Aha.
Kabla sijazaliwa nahisi ndio nilikuwa napenda ile timu.
Kabla hujazaliwa wewe ulikuwa kule.
Ina vibe kama Simba. Timu kama zile ni chache duniani.
Yaani jamaa wanashuka kama wako nyumbani.
Yaani kama vile unavyowazungumzia unaweza zile za Roma, za Italy. Unajua Italiano wana vibe. Yaani wale jamaa wana umatemate wa mnyama. Umeona kwa mfano sisi tuna kesho sherehe tunaianza kesho. Kwa sababu sisi tunaenda kwenye sherehe. Tunaianza kesho. Lakini kesho tunaianza kwa timu yetu ya utotoni. Wana Simba, timu yetu ya utotoni ni wale Silver Strikers.
Silver Strikers.
Ndio timu yetu ya utotoni. Tusisahau hilo wana Simba. Ile ndio timu yetu ya utotoni. Kesho inatuhitaji.
Uwanja wamejaza pale, nakwambia full house itaondoka pale.
Nani alojaza? Uwanja fungulia ng'ang'a.
Hao Young Africans.
We mwenyewe tuna miguu yako. Wewe unategemea kuna kazi pale? Hamna shughuli. Kesho yoyote twende. Una hela twende, una hela twende. Ni sherehe ya maskini ile inafanyika hadharani.
Wameomba ubwabwa bwana.
Hakuna mashaka, hivyo ndio vitu ambavyo wao wanavipenda. Kwanza karibu sana.
Naam.
Hapa ndio pa kutafutia riziki.
Nakuona.
Kwa hiyo ukiona tupo kimya nini?
Uko hapa vitu original hapa.
Tuko huku vitu OG kama unavyoona.
Huku ni ofisini tu, kipande hiki ni kiofisi.
Nimeipenda hii.
Umeipenda eh? Kawaida tu, kawaida.
Kwa unyama sana.
Kawaida hii size 44 hii.
44.
Hii 150,000 unaondoka nayo.
Hebu nyanyua kidogo.
Bei hatuna. Hii ni 150,000 OG.
Original kabisa.
H and M.
Hiyo ukipiga miaka mingapi?
Amna kama ni mtulivu, huna fujo, kawaida tu. Miaka miwili unasonga nayo.
Miaka una
Kwa sababu ni kiatu cha mtumba chenye ubora, ni original lakini bado kizima. Mtumba wangu mimi nazingatia kwenye uzima.
Sawa, zipo aina nyingi hapa, wanaokutafuta na kupataje hapa?
Hapa ni kwepesi kwanza.
Naam.
Kwa sababu mimi niko karibu kabisa na Palm View Casino.
Okay.
Iko nje hapo. Kwa hiyo mkabala hapa hapa, lakini iko hapo ni chuo cha manispaa, ni Kinondoni Mwanamboka.
Hapa Kinondoni.
Pale Sheli, petrol station ya Mwanamboka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni eneo ambalo linafikika bila mashaka yoyote. Lakini kwa wale ambao wazee wa burudani, tumezungukwa na maeneo ya burudani. Kuna yani hapa hakuna kificho, unafika kwa ukaribu kabisa.
Sawa sawa.
Ukifika hapa unanipata, lakini ukiona unasumbuka bado unaweza kupiga simu 0712 84 57 85.
Simu, yeah, tupe namba. Naam.
Hapa utakuwa umefika vizuri bila mashaka.
Naam.
Utaniuliza kile ambacho unataka, utaniambia nikutumie sample WhatsApp, nitakutumia. Lakini kama utaona bado haitoshi, saizi dunia ni utandawazi. Instagram Kitego Mitumba, ukiingia utanikuta huko, basi fujo zote zinafanyika huko Instagram.
Tupe namba nyingine, namba ya WhatsApp.
Namba ya WhatsApp ni 0712 84 57 85, 0712 84 57 85.
Sawa sawa.
Yeah.
Bana
Kwenye swala la maendeleo Yanga usiwaambie. Kwenye swala la bulebule wape mkono, watakufurahisha.
na ubwabwa.
Ubwabwa, juisi, vyote wanaomba. Mshapewa bure. Na mimi nikwambie watu wanajisaulisha. Sio kwamba wale mashabiki au wanachama ndio wameomba ile mechi iwe bure. Zile ni zuga. Walio ile mechi ya viongozi wameichungulia, wameona bora iwe bure. Wakawatuma mashabiki wao, wanachama wao, jamani leteni hii blanda tuonekane kwamba bure. Umeelewa? Tunaomba. Lakini ile waliofanya ule mpango ni viongozi kwa kujua kwamba hakuna shabiki watakayemwekea kiingilio akaenda pale na ile timu. Baka muda wote anatoa penalti. Achana hivyo vitu ndugu yangu. Umeelewa? Baka muda wote anachoma. Ukimweka umekwisha. Wao walikuwa andabwile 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 tayari. Shughuli imepotea. Kaka, sikudanganye mtu. Mashindano ya kimataifa magumu. Yana hatua zake, yana uendeaji wake. Hawezi kujua ili jambo. Kwa sababu ni wabishi. Na mimi nawaomba kesho, yani wale wakina Uchizi Vunga watokee wakina Uchizi Vunga watatu kwenye timu yao. Wafanye mabalaa, watu wachie historia, si tulale tunafurahi.
Wafanye balaa. Mlale na furaha.
Hakuna mashaka.
Nsingizini baada ya Young Africans unakutana naye.
Mechi haijaisha. Sawa.
Bado haijaisha.
Mechi haijaisha. Mechi haijaisha kwa maana tunaongoza kwa magoli 3. Tunakwenda kutafuta ushindi. Sawa. Tukitoka hapo ili mama mkanye mwanao asije ovyo ovyo kwenye kikosi cha Simba. Yaani kama unakuja kucheza na kikosi cha Simba, usije ovyo. Ndio maana tunataka kesho tutoe darasa. Tukimaliza kutoa darasa, au Tabora wanaofuata, Azam leo wameshinda 7, basi wajiandae kitu gani kinakwenda kuwakuta. Mechi ya kesho hatuna masiara. Tena wachezaji wetu wajipange. Sisi tunajiandaa kesho fiesta baba. Kesho fiesta. Mwana Simba ukibaki nyumbani ujue unapoteza furaha, unapoteza muda wa kuishi, kwa sababu furaha inaongeza muda wa kuishi.
Inaongeza.
Ya.
Sawa. Mwenyekiti, unanipa kiatu gani hapa niondoke nacho bwana? Nimalize na hicho nitangulie.
Wewe naona mguu wako wa mtoto huu. Sasa kama mguu wako wa mtoto, ya inabidi tu hata nikikupa hii cracks haiwezi kukutosha.
Mwenyekiti, mwenyekiti, mwenyekiti. Hii inatosha.
Haiwezi kukutosha.
Hii inatosha bwana.
Kubwa kaka.
Hamna, hii inatosha.
Labda mna labda aka kaguchi aka kanaweza aka. Aka ndo kanamtosha. Huyu jamaa ana mguu mdogo sana. Jamani mimi nina size zote. Yani size zote.
Hata mwana Yanga nakuuzia.
Hapo garanti miaka mingapi?
Hapa sasa unagonga mitatu kawaida tu.
Hii hapa mitatu.
Unagonga mitatu Clarks, unagonga mitatu kawaida tu.
Sony original. Sony haikatiki.
Soli OG, haikatiki, pita kwenye dizeli, pita sijui kwenye nini, haikatiki wala haifumuki. Hii sasa we mwenyewe utajua uitupe lini. Hii ni zaidi, utajua uitupe lini.
Sawa. Wanafunzi wanapata au
Wanafunzi wanapata, ila wanafunzi ambao wale wa sekondari, chuo wanapata. Hawezi kukosa. Vipo viatu vya wanafunzi, vipo casual za kawaida tu. Yaani unaweza ukapendeza ukavaa zara kama hii ukapendeza. Umeona ilivyo hii? Hii ni Zara man. Umeona? Kwa hiyo ni vingi vingi vingi. Hata ukiwa unahitaji kuoa, alafu vile visuti vya kisasa, nadhani unaona. Yani visuti vyetu vile vya watoto wa 2000. Unaona unagonga, unaenda, harusi yako inaenda vizuri. Ni mambo ni mengi, yani vitu ni vingi.
Sawa sawa.
Unaona? Vitu ni vingi. Hata wale wazee wa majeje, nikigusa hapa naweza nikakuchukulia jeje moja. Umeona kwa mfano? Yani sio kwamba ada nimewaacha nyuma. Umeona mzigo?
Vyote vipo.
Yani mimi simbagui mtu. Yani wewe tu na hela yako, ukitaka kuvaa kitu cha aina gani, mimi nakuvalisha, nakupa mzigo kama huu. Sio kwamba ya dukani, ila bado iko nzima inadai, ni mtumba namba 1.
Sawa, namba ya simu na location.
Location Kinondoni Mwanamboka.
Sawa sawa.
Namba ya simu ni 0712 84 57 85.
Rudia namba.
0712 84 57 5. Bila kusahau Instagram Kitego Mitumba.
Shukrani sana.
Asante sana.